Imetuhuzunisha sana watu wa Yanga, imetuhuzunisha sana kwa sababu leo tunatukanwa sisi, tunaonekana kwamba sisi ndio tumeandika barua TFF tumewakimbia wao.
Nashukuru hilo kama ameliona, kwa sababu kama sisi wachezaji wetu wameitwa timu za taifa, na maana wana ubora, wako kwenye viwango. Ila sasa sijajua wao kilichosababisha waende kuomba mechi isogezwe mbele wakati hamna mchezaji hata mmoja aliitwa timu ya taifa. Hii ni kuashiria kabisa wana hofu na kile wanachokifanya, kwa sababu Simba imetimia.
Mtazamaji wa Shingo TV, leo niko hapa maeneo ya Karume jijini Dar es Salaam, na kubwa ambalo limeleta hapa ni ile taarifa ya shirikisho la soka Tanzania TFF iliyotoka baada ya kusema mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans, wananchi hawa wanajiita, na Simba Sports Club kughailishwa na kusogezwa mbele mpaka pale Novemba 7, 2020. Na shughuli ambayo imenileta hapa msikilizaji ni kuweza kuwafikia wadau wa soka ili nao kuweza kujua yapi wamepokea vipi maono haya ama wamepokea vipi taarifa hii ya TFF. Naitwa Muhammad Kitalambo, usisahau kusubscribe channel yetu YouTube Shingo TV, lakini pia Facebook, Instagram, kote utatupata kwa Shingo TV. Na hapa pembeni yangu ninaye brother hapa, huyu ni mwanamichezo, mwanasoka, atatuambia hapa taarifa hii ya TFF yeye amepokea vipi. Kaka, habari yako?
Safi bwana, mambo anasemaje ndugu yangu?
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Simon Liwoko.
Bwana, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Dar es Salaam Young African.
Taarifa hii ya TFF kusogeza mbele mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans wananchi na Simba Sports Club, wewe kama shabiki wa Dar es Salaam Young Africans umeipokea vipi?
Nimepokea kwa shingo upande kwa sababu watu matarajio walishapanga, kuna watu walishajiandaa wakasema kwamba itakuwa tarehe 18. Kwa hiyo ni taarifa ambayo tumeipokea kwa ushingo, sio vizuri sana.
Je, unaamini timu yako labda ilijipanga vilivyo?
Mimi hata saa 8 za usiku wakiniamsha wale, mimi nacheza nao, tu sina hata wasiwasi nao.
Kipi kinakupa kiburi mpaka useme kwamba huna wasiwasi na mnyama?
Mimi nimesajili watoto wengi sana, nimesajili watoto wengi, vijana wengi, wengi mno, wana uwezo wa kufanya kazi masaa 24. Kwa hiyo nina uhakika kwamba timu yangu nzuri na uhakika na kikosi kizuri. Yaani simuogopi mtu yoyote katika ligi ya Tanzania.
Kwa hiyo taarifa hii kwako wewe haikuwa sawa.
Imetuhuzunisha sana watu wa Yanga, imetuhuzunisha sana kwa sababu leo tunatukanwa sisi, tunaonekana kwamba sisi ndio tumeandika barua TFF tumewakimbia wao.
Kwa hiyo nani wamewakimbia wenzao?
Wao kwa taarifa zipo kwamba mitaani tunataniana kwamba Yanga ndio wameandika barua ya kuomba kutokana na kocha kwamba hawana. Hii inatuhuzunisha sana sisi. Sisi hata akasimama Saidi Maulidi peke yake pale Yanga, hata mnyama ukileta saa 8 ya usiku sisi tunaua.
Haya bwana, hayo ni maneno ya shabiki wa mwananchi Dar es Salaam Young Africans, kama ambavyo uliweza kumsikia na kumtazama kwa jinsi ambavyo aliweza kuzungumza. Na mtafuta hapa shabiki wa Simba Sports Club naye pia azungumze, maana yeye amesema kwamba wao wamesikitishwa sana kwa upande wao Dar es Salaam Young Africans, wao wamekimbiwa na Simba Sports Club. Shabiki wa Simba hapa nimpate.
Swali, mambo vipi?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani, jina maarufu AK Mfuasi wa Ponda.
Bwana, kuna taarifa ambayo imetoka TFF kusogezwa kwa mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba na Young Africans ambao ulitakiwa kupigwa Oktoba 18 na umesogezwa mbele mpaka Novemba 7. Nimezungumza na shabiki wa mwananchi pale Dar es Salaam Young Africans, na yeye amezungumza kwamba amehuzunishwa sana baada ya kutoka na taarifa hiyo kwamba nyinyi mlikuwa mkisema kwamba mmewakimbia wao, yani wao wamewakimbia nyinyi, yani wao wameenda kuomba TFF taarifa hiyo iweze kutolewa. Je, ni kweli?
Hilo sina shaka nalo, kuna kila sababu na vigezo vya kusababisha na kuonekana Yanga wamekwenda kuomba mechi isogezwe mbele.
Vigezo vipi?
Kigezo cha kwanza, hawana kocha. Kocha aliyokuwepo amecheza mechi tatu kafukuzwa. Kwa nyumba yoyote ni baba, unapokwenda sehemu kama baba hayupo, watoto hawawezi wakawa na mwelekeo. Kwa mimi naona Yanga ajitahidi tu kutumia kivuli, lakini kipigo kiko pale pale. Yaani hata iwe tarehe 40, acha iwe tarehe waliopanga wao TFF, hata iwe tarehe 40 Yanga kufa kuko pale pale.
Yanga wanasema kwamba nyinyi Simba Sports Club ndio ambao mmeenda kuomba kwa sababu wachezaji wenu wengi wa nje wameitwa kwenye timu zao za taifa.
Nashukuru hilo kama ameliona, kwa sababu kama sisi wachezaji wetu wameitwa timu za taifa, na maana wana ubora, wako kwenye viwango. Ila sasa sijajua wao kilichosababisha waende kuomba mechi isogezwe mbele wakati hamna mchezaji hata mmoja aliitwa timu ya taifa. Hii ni kuashiria kabisa wana hofu na kile wanachokifanya, kwa sababu Simba imetimia.
Ina wachezaji wote, ina makocha wote, ina benchi la ufundi lilokamilika. Kwa hiyo ile unapata jibu moja kwa moja, Yanga ndio ametumia fursa hii kwenda kuomba ili waweze kutimiza baadhi ya sehemu ambazo hazijajazwa waweze kuzijazia.
Jeuri hii ya kuzungumza maneno haya yote unayapata wapi?
Jeuri ya kuzungumza maneno yote ni pale nilipoambiwa niombe msamaha walau wakacheza hata shirikisho, lakini walishindwa kuniomba msamaha. Niliwaadhibu goli 4 na mwisho wa siku wanajua walichokivuna.
Hizi ndizo tambo za mashabiki wa watani wa jadi Simba Sports Club, lakini pia Dar es Salaam Young Africans. Hii ni Shingo TV, msemaji wa Shingo TV. Usisahau kusubscribe channel yetu YouTube pale, lakini pia kulike na kushare. Shughuli yenyewe ilikuwa ni ndogo tu, kutaka